Miaka 5 nyuma nilifanya exclusive interview na producer S2kizzy ambaye ilikuwa ni katika studio yake mpya, na hii ilikuwa ni baada ya kutoka katika studio za Quick Rocka zile Switch Records, na akawa ameenda kujitegemea. Of course ndio jina la Pluto lilianzia pale na tukashuhudia geng yake ama watu wake ambao walikuwa wanafanya nao kazi kipindi hicho. Sasa na baada ya pale akahamishia studio yake maeneo ya Sinza, na kule Sinza ndo tunakumbuka iliruka ile story ya kwamba alivamiwa studio na vitu vikawa vingi vingi, maneno maneno. Baada ya pale hatukuona sana akionyesha kuhusu studio yake na mambo yake mengine. Leo hii mwaka 2024 bana, S2kizzy ametualika katika jengo ambalo lina studio tatu na zote anazimiliki yeye. Yani hili jengo lina studio A, B na C, na katika hizo studio zote ameweka yani vifaa vyenye level za juu kabisa, yani nikisema ni level kubwa kabisa, lakini zote zimekaa luxury. Humo ndani kuna sehemu za kupumzika, kuna sehemu za wageni kukaa, kuna sehemu nzuri ya balcony na vitu vingine vingi, lakini pia ametenga maeneo tofauti tofauti. Humo ndani kuna reception kali, humo ndani pia ukitazama vizuri na kuna ofisi ambayo yeye nyingine anaweza kukaa kama CEO, mkaongea biashara, na unapomhitaji aje agonge biti basi anakuleta katika studio mojawapo. Ni studio ambazo amesema zinaweza kuweza kumfanya kazi na msanii yoyote mkubwa wa ndani na nje ya nchi, na anaweza kumanage wasanii wote ambao watakuwa wamekuja wakaweza kufanya kazi zao kwenye ubora ule ule mkubwa. Tuko na S2kizzy hapa akitujibia mengi, ikiwemo la kusema ya kwamba ye katika studio yake basi hahitaji kuifanya kuwa record label ya wasanii, bali itakuwa record label ya maproducers, na ili uwe producer au ujifunze kupitia yeye basi ni lazima uwe na dola 10,000. Ameongea mengi sana S2kizzy, mimi nisiwe msemaji, yuko hapa yeye mwenyewe anafunguka zaidi. Mimi naitwa Vido Vidox, karibu.
Nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hizi kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusupport, kwa sababu muziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku. Lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer, afu kuna boss yeye anakuwa kama mfanyakazi. Lakini this studio Pluto Headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe. Lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So as this is just the beginning, kwa sababu ndo tunaanza, lakini mimi naamini hii studio ni studio namba 1 East Africa kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Nadhani wote mmejionea kuanzia ubora wa vifaa, ubora wa studio arrangement na kila kitu. Hapa kuna studio moja, mmeona kuna studio A, kuna studio B, kuna studio C. So kuwepo kwa studio zote hizo kunatengeneza muonekano mwingine zaidi. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi, lakini pia it's one of the biggest thing katika game. Mimi na fly kwa sababu tunafanya revolution na watu wanaziona. Cha kwanza nimeinvest muda mrefu kwa sababu hapa ni hela nyingi bro, yani hela zaidi ya milioni 300 unajua kuwekeza kwenye studio kwa sababu ya vifaa, sehemu na kila kitu, everything, kwa sababu vifaa vya, unajua music is always expensive. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Africana kama mnavyoona, tupo hapa Pluto. Tulikuwa Sinza zamani but right now tuko Mbezi Africana. Yeah.
Au ama labda kuna Diamond ameinvest labda kidogo ama kuna share.
No. No, sina share na mtu yoyote. Kama mtu anataka tu share anakaribishwa, lakini mi sina share na mtu yoyote, na sasa hivi nimejitosheleza mwenyewe, ndio maana nimefaa. Sina share na mtu yoyote, sina ubia na mtu yoyote, wala sija ushirikiano pekee niloupata ni kufanya hizi nyimbo zinazosikika kutoka kwa watu, hizi hiti zote. Nadhani watu wanapenda kujiuliza, maproducer zamani ilikuwa like watu wanalalamika, una nyimbo nyingi and hatuoni kitu chochote. Sasa hizi tumeamua kufanya vitu vinavyoonekana. Yaani tunafanya vitu vinavyoonekana. Like ukisema huyu ni producer namba 1, unajua na namba 1 kwa vigezo vyote. Yeah.
Pluto wakati iko Sinza, nakumbuka last time tulifanya interview na wewe ukadai kwamba wewe charges zako kumrekodi na msanii ni milioni 4.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tuna Pluto mpya sasa hivi charges zitakuwaje?
Tatangaza charge zake mpya kwa sababu ni studio mpya. Still bado tuna build, tunafanya nini? Lakini tunategemea tu invest ili pesa irudi. Kwa hiyo pesa itarudi na hii ni biashara. So obvious tutakuja kutangaza baadaye kitu gani ambacho tutakiweka na price tag ambayo itakuwepo kwenye studio za Pluto.
Hapo kwenye uwekezaji, kama utakumbuka vizuri, Imekuchukua kiasi gani cha gharama kuikamilisha ofisi yetu?
Yeah. Gharama ni nyingi sana bro. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka saizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nitakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa, nimeona ni jengo kubwa, ghorofa moja.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Ni la kwako umenunua au tumepangisha?
No, sijanunua, nimerent kwa ajili ya ofisi. Yeah.
Okay. Hongera mwanangu, miaka 5 nyuma ndo uliamiliki studio yako ya kwanza baada ya kuondoka Switch hapo.
Switch, yeah.
Na miaka 2 mbele ukawa umehama ile studio uliokuwa nayo ile Pluto ambayo ilikuwa maeneo kule, ukaenda kuhamia sehemu nyingine ambayo ulivamiwa.
Yeah.
Ile moment ilichukua attention sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walijuaga tu limeisha, wajui hapa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha tofauti na ule ambao ulitokea pale, na lile swala kama lilishaga poa kabisa.
Kabisa. For real. Yeah.
Unalipi pia la kuambia watu?
Cha kwanza ile ilikuwa incident ambayo ilitupa hasira, ndio maana tumefika hapa. Hasira kubwa ya kufanya na kuendelea kupush, kwa sababu mimi nilifikia stage kama watu walinivunjia studio na kila kitu. But look at us now, we have big studio, you know, we're doing good and tunazidi kupush muziki wetu uende mbali. Kwa sasa hivi kuna usalama wa kutosha, security kubwa kuanzia cameras, kuanzia ulinzi kutoka kwenye kampuni zenye ubora kabisa na walinzi wenye ubora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na yani tunatambulika kiserikali zaidi kini, kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo everything is good now.
Okay.
Yeah.
Hii uwepo wa hii studio kwa kila kitu ambacho ni investment ambayo umeifanya inaendelea kuonyesha ukubwa wako na kudhihirisha sasa kwa vitendo.
Yeah. Yeah.
Yaani licha ya kwamba kwa producers mwenye hit nyingi, basi ni producer mwenye mafanikio. Kipindi wakati unasema wewe ni producer bora kwa sababu ya hit ulizonazo, mijadala ilikuwa mingi na watu walikuwa wanaponda sana.
Yeah.
Sasa hivi unawadhihirishia nini tena ili wazidi kuamini kwamba sasa wewe ukubwa uliopo nao umewaacha mbali?
Mi cha kwanza mi nafanya vitendo tu kama ninavyotoa ngoma, nadhani wote mnaona. Mimi nashindanisha nyimbo yangu na nyimbo yangu. Kwa pia kwenye studio najua yani studio inabidi mtu akija pia aje na point, sio ya maneno, aje na point ya kuonesha kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu mimi kwenye point ya kufanya nyimbo kali nishapita. Kwenye point ya kufanya hit song kubwa, hit song nishapita. Kufanya mziki mzuri nishapita. Kufanya sijui ya mapiano hip hop nishapita. Kufanya kuvunja rekodi nishapita. Kuwa nominated kwenye tuzo mmeziona kabati ile pale imejaa. Na kitu gani kingine mtu anataka labda kwenye kufanya nyimbo international huko ndo kabisa, kwa sababu nyimbo zangu nyingi zinafanya vizuri international sound. Lakini right now tumerudi kwenye kuinvest kwenye masuala ya production na kuinspire vijana kwa kiukubwa, kutengeneza ajira na nini. Pia huko ndo tumefikia size. Kwa hiyo mtu ukitaka tubishane inabidi uwe na fact na combination ya vitu vyote ambavyo unataka kushindana, unataka kufanya.
Hii project kukamilika, tunajua kuna washikaji zako wasanii ambao ulikuwa ukishare nao, labda ni nani na nani, kwa sababu wengi wanaweza kuona karibu na Diamond na kwa anachukuliaje.
Yeah. Yeah, Diamond, Jux, unajua Billnass. By the way, shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinipa connection na kuja kupata ile eneo and stuff like that, unajua. Yeah, Billnass has been my brother. Diamond kumshirikisha toka nafanya Rayvanny, Jux, unajua Marioo pia. Hao ni moja. Whozu ni mtu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega hadi tunaingia Makariakoo manini, unajua. So yeah, my brothers wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua, kwa sababu ili project sometimes ikamilike, sio kila mtu utamwambia, lakini watu wengine inabidi wakutane nao kama surprises, lakini ni familia still, unajua. Kwa hiyo yani humu nikisema niweke picha za wasanii nitaika wote, kwa sababu unajua mimi nimefanya kazi na wasanii wote. Yaani Tanzania hamna msanii sijawahi fanya naye kazi ambaye unamjua wewe ameiti. Wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nikisema niweke picha nitaweka picha za wasanii wote. Kitu ambacho this is music production. Wasanii watakuwa recognize na kazi zinazotoka hapa. Sio picha, sio nini. Mawe tu watu watasikia. Si unajua watu wa mawe, hatuna maneno mengi, mawe tu.
Okay.
Hajajibu swali la jamaa la kuhusiana na producers, wewe kuna Majani na
Jamaa by the way nimeweka Legends pale kwenye ukuta Legends kwa sababu obviously naweza nikasema wale ni moja kati ya watu ambao sio ni moja, wale ndio watu ambao wamepave the way sisi kufika hapa. Bila wao sisi tusingekuwepo hivi. Bila wao haya ma studio yasingekuwepo. Majani, P-Funk na nani.
Wamefanya hii kazi kubwa sana kupush muziki wetu kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwaweke kwa sababu wale ndo mafounder wa hii production na nini. Na ukiangalia nyuma wale ndo maproducer ambao pia walikuwa na mchango mkubwa kwa wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi, wengine wao wengine wamestaafu and stuff, lakini wamechangia kiasi kikubwa. Lakini pia umemwona Bi Kidude, Bi Kidude she's our queen, East African queen, East African pride ambaye tunaye. Her voice was so unique. Kwa nimemweka kwa sababu I love her music and kwa napenda the way anafanya vitu vyake. Ameanza kwenda international miaka hiyo, sisi tu watoto wadogo. Unajua hivyo. Nimemweka pia Remmy Ongala vile vile the same thing. Ni mtu ambaye ulikuwa ukimuona una feel the culture of Africa, East Africa and you know that's it. So yeah.
Okay, sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wanatengeneza studio zao za nyumbani.
Yeah.
Wengi sasa hivi kila mtu akijenga nyumba, akipanga anaweka home studio.
Yeah.
Lakini nao mwatengenezea studio. So huenda wanakuita labda ukafanya nao kazi huko.
Yeah.
Kuna wasanii wachanga huwa wanatamani kufanya kazi na S2kizzy na wako mikoani.
Yeah. Yeah.
Wale vipi, wana nafasi Pluto?
Yeah, wana nafasi. Ndio maana tumeweka A, B na C. Wasanii wachanga wana nafasi sana. Ni swala jema kwa sababu as long as wamekuja, watakuja, watarekodiwa. Hata kama mimi niko na session sehemu, unaweza ukaja ukakutana na producer mwingine akakuingiza studio C au studio yoyote, it depends na muda uliokuja na nini. Ukaingia ukafanya kazi yako, then mimi nikaja nikaipitia nikajua nini. So hapa tunataka kutengeneza mziki mzuri tu. So watu wa mikoani, watu wa nini, unakuja hapa anytime. Kama unaona una kipaji, unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nitaka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na technique zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hii. Lakini ada yake itakuwa ni $10,000. Ada ya Pluto Academy ni $10,000. Kama unataka kuwa producer, unaweza ukaja, ada ni $10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka?
Okay.
$10,000 kwa semester.
Kwa semester.
Sorry, $10,000, elezea hapo vizuri.
Yeah.
$10,000 ni kwa sababu $10,000 ni zaidi ya milioni 30, 30.
Dola elfu. Yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assigned, inabidi uwe na $10,000. Ndio unakuwa assigned kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana kwa sababu hapa hatukufanyii tu, hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukaupo kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni $10,000.
Mazingira haya.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi, watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya naye kazi before kwake, tena tulienda tukafanya kazi. Kwa hiyo this is not like my first time kufanya naye kazi. Isipokuwa kazi tu zilikuwa hazijatoka na nini. And mimi kama ninavyosema, mimi ni mfanyabiashara, nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii anaweza kunizuia kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
Okay. What's your comment kuhusiana na Komasava?
Biggest song, biggest song in East Africa right now.
Okay. Umepata simu labda za mastaa wa nje?
Wengi sana.
Okay.
Kama mnavyoona tumefanya na Jason, tumefanya na watu wengi, lakini ya kuishia pale tuna ngoma nyingine nyingi. Yeah, hivyo vitu bado sijaweka exact, lakini nadhani nimevishavitangaza sana, viko kwenye documentary yangu, short documentary ambayo niliweka Instagram na nini. Lakini itafika time, kwa mfano kama tuzo zinaonesha the way ambavyo tumefanya kazi mpaka tumepata trophy, appreciation kutoka kwenye serikali au sehemu mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo itafika time tutaweka kwa ajili ya inspiration. Kuna picha inatengenezwa ambayo bado haijafika, itatengenezwa ambayo inaonyesha studio yangu ya kwanza kabisa niliyokuwa nafanya, ambayo ilikuwa barabarani kama kiuchochoro tu. Ipo picha and clips mbalimbali, kwa tutaziweka kwa ajili ya inspiration kwa vijana wengi.
Hivi ile Tetema ulirekodi usiku eh?
Tetema, nishasahau ilikuwa muda gani?
Kwa tafsiri hiyo kwamba wewe unahisi bahati yako kwenye kutoa mahits ni mchana au usiku?
Mara nyingi ujue sisi tunakesha sana. Kwa mara nyingi kazi tunaanza kufanya kuanzia saa 9, 10, 11 jioni kuelekea muda huo. Kwa hiyo kama Komasava tumetengeneza usiku sana. Usiku wa tarehe 27, chungu cha 27 I mean, Ramadhani, usiku wa Tahajjud ndio tulitengeneza Komasava. Kwa hiyo yeah, nadhani
Nasikia ulisema kwamba Diamond alirekodi kwa dakika 4 tu.
alirekodi freestyle. Ilikuwa ni freestyle, freestyle. Ilikuwa sio nyimbo ambayo amekaa kaandika. Hajawahi andika ile nyimbo. Ilikuwa freestyle, then mimi nikaikatakata, tuka arrange, tukatuma South, wakaweka verse, wakafanya nini, tukafanya arrangement. Then yeah, mipango ikaanza ya nyimbo.
Sema sasa hivi umetengeneza kama competition kwa wasanii.
Yeah.
Nimeona Platnumz, Zombies, Vita Zipigwagwi, Ibra, sijui Zombi limetoroka Milembe, sijui Zuchu, Zombi watakoroga.
Yeah. Yeah. Ndio maana nikasema, yeah, ndio maana nikasema mimi natengeneza competition zangu mwenyewe kwa sababu I have no competition. Kwa hiyo ili kufanya competition, I have to make sure that nafanya hiki na hiki kinasumbuana. Yaani vitu vyangu inabidi vishindane.
Nakubali.
Yaani mimi nikiwa studio nikitengeneza nyimbo ya Jux, ninavyoenda nikitengeneza ile nyimbo ya Jux, ninavyoenda kutengeneza nyimbo ya Mario, nawaza kama sasa wewe naye kutengeneza sasa hivi ukamsumbue yule. Lakini nilivyokuwa natengeneza na ya Jux, natengeneza kama wewe na kutengeneza sasa hizi ukasumbue yule. Kwa hiyo zinaenda kushindana zenyewe kwa zenyewe.
Ipi unaipenda kwenye zile za wasanii?
Zote nazipenda, zote kali, zote kali, yani zote kali.
Sana sana.
Yoyote utaitumia muda wote unaotaka wewe.
Eh.
Kwa hiyo it's something ambacho it's iconic, ambacho hakijawahi tokea nadhani. Hakuna producer ashaipata hiyo Tanzania, au kuna producer like ana tag nyingi kuliko kitu chochote. Lazima uwe umehit sana ili upate hizo tag.